Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake kuonyesha kwamba serikali inatambua mchango wa wazazi ambao wamehangaika kutulea hadi kufikia hapa tulipo, na tukumbuke kwamba hata vitabu vitakatifu vya Mungu, kwa mfano amri 10 za Mungu, ni amri ya nne pekee ambayo inatoa na ahadi kwamba ukiheshimu wazazi utapata baraka na utaishi miaka mingi duniani. Kwa hiyo kuwatunza wazazi wenzetu ambao wazazi wako hai ni vizuri, it is a blessing, tuendelee kuangalia wazazi wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nina maswali mawili ya nyongeza kwamba je, sasa serikali ipo tayari kutunga sheria itakayowabana watoto hawa wanaotelekeza wazazi wao ili waweze kuwatunza wazazi wao? Na swali la pili, je, wakati tunasubiri hiyo sheria kutungwa, serikali ipo tayari kuweka dawati la wazazi dawati la wazee ili waweze kusikilizwa katika malalamiko yao, hasa kwa wale ambao wanatelekezwa na watoto wao? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Afya, majibu ya maswali hayo kwa kifupi tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa maswali mawili ya Mheshimiwa Dr. Jasmine Tisekwa Bunga. La swali lake la kwanza ameuliza, je, serikali iko tayari kutunga sheria ya kubana watoto ambao wanawatelekeza wazee? Niseme tu kwamba kwa sasa hivi hatuna mpango huo kama serikali. Tunajikita na kujielekeza zaidi katika kutoa elimu kwa jamii kuhakikisha kwamba wanatambua wajibu wao na kutimiza majukumu yao ya kutunza na kuwalea wazee. Swali lake la pili ameuliza kwamba je, tuko tayari kuanzisha dawati la wazee? Mimi niseme kwamba tunayo mifumo ambayo ipo kupitia maafisa ustawi wetu wa jamii ambao majukumu yao ni pamoja na kuhakikisha kwamba huduma kwa wazee zipo. Kwa hiyo wale wazee ambao wanaona kwamba matunzo au zile haki za msingi hawazipati, ni vizuri wakafika kwa maafisa ustawi wa jamii ili kupata msaada wa kuwaunganisha na watoto wao. Na sisi kama serikali tuna nyumba za kuwatunza wazee 17 na tuna wazee takriban kama 500. Na sisi serikali tunachukua wale wazee tu ambao imethibitika kwamba hawana watoto, hawana ndugu, jamii ile ambayo inawazunguka haiwezi kuwatunza, ndipo pale serikali tunawachukua na kuwatunza.
Nilikuwa na Mheshimiwa Susan, swali la nyongeza tafadhali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi. Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni kilio cha muda mrefu kwamba kwa kuwa sera ya wazee iko toka mwaka 2003 lakini sheria hamna, ndio sababu wazee wanaendelea kunyanyasika. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna sheria ya watoto ambapo mzazi asipomlea mtoto au asipompa matunzo anashtakiwa. Ni kwa nini basi kusiwe na sheria ambayo italazimisha mtoto au kijana mtu mzima amlinde, aweze kumlea mzazi wake, kwa sababu tunajua kwamba wazee hawa kwa kweli wamefanya kazi kubwa, wamewasomesha watoto, lakini watoto wamewatelekeza. Ni kwa nini kama kuna sheria ya watoto kusiwe pia na sheria ya wazee ambayo itarahisisha sana maisha ya wazee hapa Tanzania? Asante.
Waheshimiwa, na nyinyi mwe mnakula mnaweka, sio mnategemea kuja kutunzwa na watoto tu. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Susan Lyimo mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, changamoto ya wazee tutazidi kuiona kuongezeka, na hii ni kwa sababu ya maendeleo makubwa ambayo tumeyapiga katika huduma zetu za jamii. Sasa hivi wastani wa Mtanzania kuishi ni miaka 64. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutakuwa na idadi kubwa sana ya watu ambao wanaitwa wazee kwa sababu vifo vimepungua na hali ya afya nayo imeboreka sana. Ni kweli sera ya afya ni ya mwaka 2003 na sasa hivi tumeiona kwamba imepitwa na wakati. Tuko katika marejeo ya kuipitia hii sera mpya ya afya. Tutakapoikamilisha sera hii mpya ya afya, tutaangalia sasa uwezekano wa kuja na sheria mpya ambayo sasa itakuwa inaweka haki za wazee katika misingi mizuri zaidi. Na hili ambalo unalisema Mheshimiwa Susan Lyimo ni moja jambo tunaweza tukalizingatia.